Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu pendwa, mahali ambapo tunakutana katika masuala mbalimbali. Basi nami nikiwa nataka kuongea nachotaka kukuambia, kwanza hapa niko mkoani Mbeya na huu ni mto Kiwira. Mto Kiwira, na hili daraja ni daraja la mkoloni alilolijenga. Kwa hiyo tuko Mbeya hapa, huu ni mto Kiwira. Naam, ndio mambo ya ukuu wa Mwafrika. Lakini nachotaka kukiongea leo ni nini hasa, au ni kitu gani ambacho nataka kukiongelea? Bado tuko hapa Afrika, hasa kwenye hii Afrika yetu. Ali Bongo ambaye huyu alipinduliwa na mjomba wake, wanasema kifupi ni mjomba wake, anaitwa Brice Nguema. Na Brice Nguema alipopinduliwa, tulitegemea kuwa, maana huyu Brice Nguema ni general, tulitegemea kuwa yangekuwa ni mapinduzi kama yale tuliyoyazoea, mapinduzi ya kina Ibrahim Traore wa Burkina Faso na mapinduzi ya kina Ibrahim Tchiani wa Niger na mapinduzi pia ya Assimi Goita wa Mali. Kwa tulitegemea hivyo, kwa sababu tunahitaji, tunatamani sana tuweze kuona ni kwa namna gani ambavyo Afrika inaweza ikaendelea mbele zaidi, Afrika inaweza ikapiga hatua zaidi, lakini matokeo yake yanakuwa sivyo au yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa iko namna hiyo. Sasa kilichoshangaza ni kuwa bado hata huyu Brice Nguema, kwa sababu alipompindua tu Ali Bongo pale hapo, nimesema Gambia, not sio Gambia, ni wapi nikumbushe bwana kameramani? Gabon. Yes, kule ni Gabon. Nisema Gambia, Gambia ni kwa Yahya Jammeh ambao wanaendelea na wengine huko. Lakini naongelea pale Gabon. Sasa pointi kubwa ambayo nilikuwa naiongelea ni nini? Ni kuwa huyu Brice Nguema amemlaumu Ibrahim Traore na kumwambia kuwa Ibrahim Traore pamoja na wenzake wale watatu wanatakiwa warudi kwenye umoja wa ECOWAS. Afrika kuendelea ni ngumu sana. Afrika kupiga hatua ni ngumu mno. Afrika haitakaa iendelee, si kwa sababu ya wageni tu kutoka nje, lakini sisi wenyewe ndio tumekuwa sababu. Huyu anamlaumu huyu Brice Nguema. Tuliona anamlaumu sasa huyu Ibrahim Traore kuwa hawa wanatakiwa warudi kwenye umoja wa ECOWAS. Na kama tunavyojua umoja wa ECOWAS sio umoja ambao upo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Waafrika. No, ni umoja ambao upo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Mfaransa, sio Waafrika. Na ndio maana unaona vijana waliojitambua kama Ibrahim Traore, wao wanasema kuwa tuko tayari kulinda maslahi ya nini? Maslahi ya wananchi wetu au maslahi ya Waafrika. Lakini hii imekuwa ni tofauti sana na upande huu mwingine ambao ni upande wa hawa hizi nchi zingine, kwa sababu tulikuwa tunashangaa, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri kuhusiana na Brice Nguema alipompindua Ali Bongo huko Gabon, na matokeo yake baadaye tukajua Wafaransa je, watachukua hatua gani? Maana tulisema Mfaransa anaendelea kupoteza makoloni, lakini kumbe Mfaransa alikuwa hapotezi makoloni. Maana hii lawama alimlaumu baada ya kuwa alikuwa ametoka Gabon ameenda Ufaransa kwenye mkutano, lakini pia ana properties kule Ufaransa ambako ndiko huko sasa, ana mali na ana manyumba huko, ana properties zingine na vitega uchumi vingine. Sasa hapa ndipo mahali ambapo samani, ndipo mahali ambapo Emmanuel Macron alipoarifiwa kuhusiana na haya mapinduzi ambayo yanaendelea Gabon, alisema hebu subirieni kwanza, tulieni kwanza, tuweze kuona au tuweze kujua ni nini huyu bwana atakachokifanya. As long as hagusi maslahi ya Mfaransa au hagusi maslahi yetu, Emmanuel Macron ndio alikuwa anaongea, akasema huyu mwacheni. Kwa hiyo tukaja kugundua kumbe ukibaraka uko pale pale, kumbe vibaraka ni wale wale, kumbe mambo ni yale yale, hakuna tena kipya, hakuna kigeni kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio Afrika yenyewe na mambo namna yanavyoenda. Sasa swali linabaki, ni lini ambapo Afrika sasa tutajitambua, tuwe kitu kimoja na tuende mbele? Kwa sababu nakumbuka maneno ya Vladimir Vladimirovich Putin aliwahi kuongea kuwa Afrika haitokaa iwe huru. Hakusema Afrika haitokaa iwe huru kwa sababu hatupendi wa Afrika, no. Alisema Afrika haitokaa iwe huru kwa sababu ndani humu tumegawanyika, Ndani humu ya Afrika unadhani huyu ni kiongozi bora, unadhani huyu ni kiongozi mzuri, lakini wapi? Sasa hiki kitendo cha kutaka huyu Ibrahim Traore pamoja na wenzake, kwa sababu by the way Ibrahim Traore ndo amekuwa kama ana ushawishi mkubwa sana dhidi ya hawa wengine, hawa wenzake, kwa sababu mambo mengi tumekuwa tukiyasikia ni pale Burkina Faso kwa Ibrahim Traore, mtu ambaye ameamua kweli kweli, ingawa na wengine pia wameamua kama hawa kina Assimi Goita wa Mali, kama hawa huyu Ibrahim Tchiani wa Niger, maana hawa ni brothers, hawa ni ndugu walioamua kuwa sasa Afrika lazima iweze kufika mahali ambapo tunategemea au tumepanga au tunatarajia iweze kufika. Kwa hawa wanaelewa, lakini sasa unaona huyu baada huyu Amini Brice Nguema huyu ambaye ni general aliyempindua nani? Alimpindua Ali Bongo pale Gaboni, ndio ameenda kuongea kule Ufaransa. Sio anaongelea Afrika, no. Anaongelea Ufaransa baada ya kukutana na Emmanuel Macron. Sasa unakaa unajiuliza hii ni nini? Kwa sababu wao Wafaransa hawana shida na mapinduzi as long as haugusi maslahi ya Mfaransa. Lakini ukijidai tu kugusa maslahi ya Mfaransa, matokeo yake wewe utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeisha. Ndio haya tulikuwa tunayaongea kuhusiana pia na hapa wapi, hapa Senegal, kuhusiana na Faye, Diomaye Faye pamoja na mwenzake huyu nani huyu waziri mkuu Ousmane Sonko. Tulikuwa tunawategemea tukaona hawa ni watu ambao watakuja kuleta mabadiliko, na tukajua kabisa hawa wataingia huku kwenye umoja wa Sahel, Sahel States, kwa sababu hawa ni wakombozi kweli hawa, haya mataifa matatu, yaani Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Tukawa tunamtegemea sana, tunawategemea, lakini kama tujuavyo kuwa mtu aliyeingia kwa siasa alafu ukategemea akafanya mambo makubwa, hilo haliko. Labda aliyepindua nchi ni wachache sana walioingiaga kidemokrasia na wakafanya mapinduzi ambayo yakawafurahisha wananchi, mojawapo kama yakina mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa sasa hayupo, alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yanavyoenda. Usipogusa maslahi ya Mfaransa atakuacha, hata kama umepindua, yeye hana shida na wewe, lakini maadamu umegusa maslahi ya Mfaransa hawezi akakuacha Mfaransa. Mfaransa atafanya kila namna, atafanya mbinu zozote zile. Ndio maana unaona sasa kumekuwa na majaribio ya mauaji kwa kijana wetu huyu Ibrahim Traore. Anasema amekwepa majaribio ya kuuawa kama 12 hivi, kwa sababu Wafaransa hawataki, kwa sababu amewafukuza pale, amewaondoa kabisa, kuwa ondokeni, kambi zenu ondoeni na kila kitu ondoeni, kwa sababu kumbukeni Ufaransa wana ukoloni mbaya mbaya ambao haujawahi kutokea, kwa sababu maamuzi yote ambayo yanatakiwa kuamuliwa ndani ya mataifa ya Afrika lazima yafanyiwe uamuzi wapi? Kule Ufaransa. Kwa hiyo ndio mambo kadha wa kadha ambayo haya tunakuwa tunayaangalia hapa katika hii channel ya Ukuu wa Mwafrika. Mambo kama haya tunamtegemea sana Mahamat Idriss Déby. Huyu ni kiongozi wa Chad ambaye juzi hapa ndo ameteuliwa, kwa sababu huyu alikuwa ni general aliyechukua nchi baada ya baba yake kuweza kuuawa vitani, na yeye sasa ameingia. Ndo tunamtegemea. Je, huyu ataingia Sahel au ataendelea kubaki ECOWAS? Kwa hiyo iko namna hiyo. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni sana.